بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Ayuha ikhwatu lmuminun, naendelea darsa yetu kitabu Tauhid, na leo tunasoma katika babu la yusalu biwajhi llahi illa aljanna. Hapa haombi kwa kutumia wajhi wa Allah, uso wa Allah, isipokuwa pepo. Pepo ndio naomba biwajhi llahi, yani kwa uso wa Allah. Muomba Allah, rabbi inni asaluka biwajhika alkarim aljannata, muombe pepo. Hapaombi kitu kingine kupitia biwajhi wa Allah, kwa uso wa Allah, isipokuwa pepo. Wa an Jabir, na kwa hadithi kutoka Jabir qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, hakiombwi kitu kwa kutumia uso wa Allah isipokuwa pepo. Pepo ndio inaombwa kwa kutumia biwajhi llahi, kwa uso wa Allah. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika sunani yake. Fihi masail, ndani yake kuna masail. Anasema alula annahyu an yusala biwajhi llahi illa ghayat almatlub. Anasema makatazo ya kuomba kupitia uso wa Allah isipokuwa kwa ghayat almatlub, yani utakaji upeo wa kutaka, yani kuomba pepo ndio hiyo pepo. Athania la pili tulijifunza, anasema ithbatu sifati alwajhi, kuthibitisha sifa za uso kwamba Allah anasifika kwa kuwa na uso. Na hadithi imetuonyesha hivyo. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea katika darsa ijayo, babu majaa fi ila walau al walau. Insha Allah hii tutakuja kuangalia darsa yake biidhnillahi tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.